Ni kulitii lile wazo. Unajua tunatii, wanasema kutii mamlaka. Unapokutana na wazo zuri ambalo umeshalikubali, ambalo tayari umeshalitafiti, unachotakiwa ni kulitii, kwamba mimi nimeamua kuanzisha biashara kwa sababu biashara ndiyo sehemu yangu ya malipo. Maanake unalitii. Una kazi, labda umeanzisha kazi, lazima utii. Kuna watu wanapata, watu hawatii, anafikiria kumtii tu labda mtu anayefanya naye kazi, kutii labda baba yake na mama yake, sawa, hayo yapo. Unalitii lile wazo, kumbuka likikua litafanyika baraka kwa jamii. Kwa hiyo ni kulitii, na niko hapa mimi kwa ajili ya kutii, kwamba ninayo mawazo nayapata, lakini kishafanya utafiti, ndio maana nimefika hapa mpaka sasa ninazungumza na wewe. Ninatii kile ninachoamini kwamba wazo langu la ufundishaji, uelimishaji wa ujasiriamali ni wazo ambalo tayari nimeshalitii, na ndio maana unanitazama. Ningekuwa sina hiyo hatua nisingeweza, usingenitazama. Sio rahisi kiasi hicho. Lakini hata wewe pia, kwa yale ambayo mawazo yako mazuri ambayo unayapata, ambayo unayo, ambayo umeshafanyia kazi na umeamua kuyafanyia kazi, nataka nikwambie, ukilitii hautaangalia nini unapitia. Kwa hiyo hakikisha unalitii lile wazo. Ukishalitii lile wazo litakuletea majibu. Ndio maana hata wanaosali waamini Mungu anasema kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Kwa nini? Ni kutii tu. Ukishatii tayari wewe ni mtu mwingine. Kwa hiyo litii lile wazo. Umepata wazo, umelianzisha, watu wameliona. Wanaweza wakaja watu wengi kulipoteza, ila kama utatii lazima uwe mtu mwingine. Sasa la mwisho kabisa, tekeleza wazo lako kwa vitendo, sio maneno.